Leo tumepata wachezaji chini ya Mohamed Dewji miaka 7 6, sisi tunaunguruma tunafika nafasi ya 7 kutoka tunajulikana. Leo mnakuja kutoa watu wanaoipenda, ina wageni wengi mpaka wengine tunashindwa kujua wanatoka mataifa gani. Hiyo haisemi. Ile Simba tu akikaa akiangalia ni Simba, lakini kwa kuwa ndugu yangu kanisaidia kwamba Simba ndio role model wa mpira Tanzania, ndio timu Tanzania, ndio timu iliyo kubwa miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Simba imo, basi tunashukuru katika hilo, waendelee. Lakini safari kama nilivyosema, ubaya ubwela, sisi tuko sawa sawa na wapange matokeo wasipange matokeo, lakini kila timu iliyo kwenye ligi mwaka huu inataka ubingwa.
Ubaya ubwela haijaishia kwenye tamasha tu, linaenda kwenye msimu mzima sasa.
Ndo nimesema ndo neno la msimu. Mwaka jana slogan ilikuwa mlete mzungu, imepita. Mwaka huu slogan ni ubaya ubwela. Nikimaanisha kwamba mtego walioutega tumeuona. Mtego walioutega tumeuona. Sasa wajiandae, sisi tunautega kwa siri. Na ndio maana milio hii inatokea, na milio bado. Tunataka waongeze sauti, milio isikike.
Tufunulie mambo tuyaelewe. Mtego aliotega kama ubaya ubwela, vitu vya hadharani
Ubaya ubwela, mtego ametega hadharani, wasubiri mtego unategwa gizani. Milio hii
hivi.
milio nadhani milio ya awali. Bado milio haijachanganya.
Watakaolia sasa ni nyie au
Aliyo nani? Kwani sisi umesikia tunaongea?
si ndio milio?
Tunakuuliza maandamano haya ya Aishi Manula, Msheli sio Mtanzania? Kuna kipa mzawa pale Azam sio Mtanzania? Maandamano haya ya Manula, Mtanzania amekuwa peke yake Manula? Au jambo hili limeonekana leo? Ndugu yangu Kisugu alishaongea mwaka jana.
Nasikia
Lakini ikaonekana kama anaidisi moja ya klabu kwamba ili isiwe na mafanikio kwa sababu kipa wao ni bora. Tuliamua kuishi tukaamua kuishi kuona ni raha kwa sababu muda wote watu wana perform wakaona ni raha. Lakini lilikuwa linaongea kwa afya ya mpira wa Tanzania. Leo hii tunarudi tena kwa sababu ni Simba. Mtego mliotega mchana tumeuona, subirini mtego unategwa gizani. Ubaya ubwela.
Na mtego uliotega wa kwanza kuzuia usajili wa Simba, mtego wa kwanza tu ni kuzuia usajili wa Simba wa ndani, lakini mwanaume hajawahi kukosea, hiyo ndio fani yake, kapapachua yote yote.
Haya kina West ulikuwa ni mtego.
Tuko vizuri blaza, Simba hajawahi kukosea blaza. Tumekwenda kumchukua Mbuitite, mwisho wa siku imekwenda kukaa serikali na watu wa Yanga. Yanga amekatwa hela mpaka imeisha Mbuitite hapa. Simba wanadhulumiwa. Sio kukosea procedure na utaratibu wa mpira. Simba anajua. Kwa hiyo mtego wa kwanza wa kuzuia wachezaji tumesha nasua. Tukutane viwanjani tukacheze mpira.
Hem, tumalize Lawrence, watu kwenye majukumu ya siku.
Yani kituko kilichopo ni kwamba kama nilivyokuambia wametega hadharani, mtego tumeustukia, tunatega gizani. Nikuulize swali moja ndugu Jafet.
Naam.
Tuliambiwa Lame Kilawi ni mchezaji wa Coast, Simba wamefeli. Leo hii tunaambiwa Lame Kilawi yuko Magomeni ametulia. Timu iko Angola. Inakuwaje huyu mtoto akae hapo Magomeni asiwe Coast?
Nijibu mimi au?
Mpira tukiuletea hamaki tunauvurunda, ila Simba anabaki kwenye njia zake kama ilivyo. Na maana nakwambia hakuna klabu Tanzania, ili tuweze kunyoka ni lazima tuchukue vitabu vya Simba tuvisome mara mbili mbili, sio mara moja.
Busara. Busara.
Rudia ule ukurasa mara mbili mbili, mpira wa Tanzania utasimama katika njia zake.
Uelewe.
Ila mkitaka kupambana kuifelisha Simba, mpira wa Tanzania mnaufinyanga, ni vituko. Ukileta hadithi ya mpira kwa nchi zingine wakikusikiliza, Tanzania ndio ni vituko. Na nimwambie tu ndugu yangu Wallace Karia amefanya kazi kubwa sana. Mpira wa Tanzania ameusogeza mbali mno. Ana vitu vingi sana amevifanya. Ila hawa nao hapa kamati. Tanzania ilivyo, inawezekana ukawa bora sana, lakini ukiwaza ndugu na urafiki na ujamaa, wanakutia shimoni, utanuka takataka na hakuna wa kukuosha.
Usaiba. Na busara. Na busara. Na busara.
Watakaoongoza kunyoshea vidole na kusema unanuka ni wale wale ambao uliwakumbatia na kuwaleta mle nao pamoja kwenye sahani. Huu ujumbe umfikie. Yeye ni mtu imara sana, ni mtu mwenye maono, ameusaidia sana mpira wa Tanzania. Ila hizi kamati zake hizi zinamtia katika mazingira mabovu. Kitu kiko wazi. Notice ya FIFA inasema unatakiwa upewe notice ya siku 30. Simba wamechelewa siku 10. Unavunjaje huu mkataba? Yaani unakaa kamati inaenda kuangalia eti mkae mzungumze, busara itumike. Vitu vya mkataba busara inatoka wapi? Vitu vya kimkataba busara inatoka wapi? Mbona kama tumekutana kwenda kuchumbiana, yani kama unaenda kuchumbia mzungumze kirafiki. Hii ni mikataba iko wazi. Kwenye mkataba baki kwenye mkataba kwamba aliyekosea ni huyu, aliyesahihi ni huyu.
Haya, mmeonekana mnataka kumwambia Simba mna hivi kelele kibao akapiga milio kwenye redio Simba Simba yako wapi? Mbona hawasemi sasa? Wamekaa kimya. Wanaosaidia mpira wanauzamisha. Kelele zote za kusema Simba wamefeli kwa Lawi sina mene. Sasa hivi kimya wako na Manula. Wapunguze unafiki wanapopewa maiki, waongee kwa ajili ya kusaidia mpira wa Tanzania. Tanzania inawategemea, wao ni wachambuzi wakubwa. Tanzania inawaangalia wanapochambua na kuelekeza mpira ni pamoja na kumsaidia rais wa TFF Wallace Karia. Lakini wanapovovonga, wanapoharibu, hawasaidii mpira wa Tanzania. Leo Lawi yuko pale, hatujui. Tesha kuwa ni giza, ni kijana mdogo. Karia ya maisha yake tayari unaharibu. Psychology. Kwanza ulimtamanisha kwenda Ulaya kupata maisha bora. Ghafla anafika Ulaya giza, anarudi hapa napo ni giza. Anaona watu wako Bunju wana enjoy, anaona wenzake wako Angola wamekula mwewe wamerudi, yeye kabaki kati. Yaani kama kisiki ambacho hakina kazi. Hatuusaidii mpira. Tufike stage watu wa mpira tuzungumze mpira. Simba tunaipenda, Yanga inapendwa kwa sababu ni timu za nchi yetu, ni za Watanzania. Tukiendekeza haya mapenzi tunaupeleka mpira kaburini. Imagine huwezi kweli. Kwenye kipengele unasema Awesu alipe milioni 50 awe huru. Awesu kapeleka milioni 50, wanasema eti kuwepo na mazungumzo mengi. Hivi sisi tunaongoza mpira tofauti na sheria za FIFA. Tuna mpira wetu ambao Tanzania tunao, tumeuanzisha.
Wa maridhiano
Ni vituko, yani ni vituko na uchafu ulio kwa mimi. Kwa kauli hii niombe Wallace Karia. Kamati hizi zinamtia uchafu. Kamati hizi zinampaka matope. Aondoe ujamaa, aondoe urafiki, undugu. Sisi tumetoka naye Tanga, si jamaa yangu, piga chini, tafuta watu wenye uweledi wasimame kwenye haki. Hizo sheria wamesoma wapi ambazo ziko za kwao tu? Yaani wanasheria walioko TFF ni wanasheria gani ambao yani wamesoma hiyo sheria za kwao wao peke yao? Kwamba nyeusi waseme ya kijani, nyeusi waseme nyekundu. Sheria za ajabu kabisa ambazo unamshangaa mtu na elimu yake amesomea wapi? Unatushangaza. Kwa kwenye ukweli usiwe kwenye ukweli. Kama kuna haki ambayo inatakiwa Yanga apewe haki, apewe haki yake. Lakini tusing'ate maneno kuzungusha ili kuonekana unalolizungumza lina manufaa. Kesho unamharibia. Walau huyu hapo tayari ashamweka eda. Haijulikani. Na wako kimya walikuwa wanapiga debe wanasifu Simba Simba hajawahi kukosea.
Bana, ubaya ubwela stesheni leo alipolala na kuamkia Lawrence, wanasimba wanatakiwa kumshukuru na nini na kuzungumza.
Mimi nataka nizungumze leo bwana kanikumbusha sana. Da, huyu ni mtani wangu ana vitu vingi, na vitu vingi. Hao waandishi wa habari wako wapi kulizungumzia Lawi?
Hili ulikuwa umelisahau Lawi.
Ndio, huyu bwana kanikumbusha. Leo waandishi wa habari wako wapi wachambuzi kuzungumza? Lawi ina maana mpaka miezi 6 iishe ndio acheze mpira. Hii ndio kwenye uswaiba bwana Karia, ndugu yangu mtani wangu yule, anatakiwa asimame kama mwanaume. Si aje Usukumani Karia jifunze Wasukuma tunaishije. Bwana kwa dhaifu Karia. Mtani wangu mwambieni aje Usukumani tumfundishe wanaume wanataka wakaeje kwenye utawala. Unanielewa? Huu uswaiba utoe. Kwenye sheria uswaiba utakiwa, mkataba unaongea. Kwa sababu hakuna mkataba wote duniani usiosema kuvunjika. Haupo. Na sheria za mpira na makosa ya jinai ni vitu tofauti. Uweze kuviweka pamoja. Sasa leo Lawi hakuna mtu yoyote anayemzungumzia maskini wa Mungu. Hana kazi.
Inabidi asubiri.
mpaka lini?
Kwa sababu ya hekima au busara. Kwa sababu ya hekima. Ni sasa na yule ni national team. Waandishi habari mbona wamtetei kama wanavyomtetea nani golikipa wetu? Mbona watetei? Au huyo hafai kuwa national team?
Tena ndio vijana tuliowataka sasa hivi.
Na ndio vijana tunaotaka miaka 22.
Ya mchanga hiyo.
Waandishi habari kwa kulizungumza ile na kuwauliza watu wa TFF na wanasheria swala mtoto anakaaje bila kucheza, tunafanyaje?
Tunakwenda AFCON mwakani 27.
Tunakuwaje? Kama ndugu yangu alivyosema, uswaiba na busara kwenye sheria, ndugu yangu mtani wangu Karia aachane na mambo hayo. Awatoe akiona namna gani, kwani wako TFF Tanzania nzima wao wenyewe ndio specialist watu kwa Mungu kufanya kazi wenyewe tu TFF.
Wapo watu wengine.
Hii anaweza kavunja akatengeneza watu wengine, wako watu milioni 6 anashindwa kupata watu wa kufanya kazi pale. Hii swaiba ya nini? Neno la karatasi inasemaje? Wewe umelipwa milioni 50, mkataba unasema ili huyu achane na wewe ni milioni 50. Kakulipa. Limeisha hilo. Kwa sababu mkataba unasema tuweze kuachana mimi na wewe. Ni mkataba unaongea nipe milioni 10. Au sio? Basi sasa kwa nini tusifuate mikataba tunayopewa? Na mikataba inakuwa iko TFF. Mchezaji ana mkataba wake, TFF ana mkataba. Inakuwaje vitu vya vioni? Javeti, tusiome kwenye mpira wetu tuutetee. Tumeshafikia kwenye sehemu nzuri ya kuelekea peponi. Njoo ndugu yangu kaa kidogo, ishamaliza mimi.